Kawaida taifa hushuhudia mvua za vuli kuanzia mwezi wa 9 hadi wa 10 kila mwaka, katika mwaka ambao misimu imefuata mkondo wa kawaida. Hata hivyo, kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, wataalamu wa hali ya anga wameonya kuwa taifa litashuhudia mvua kubwa kupindukia almaarufu El Nino. Ni kutokana na hali hii ambapo taifa limelazimika kujiandaa kukabiliana na athari za mvua hii, hususan katika viwango vya kaunti. Katika kaunti ya Kiambu, serikali ya kaunti ikiongozwa na Gavana Kimani Wamatangi imeanza shughuli za maandalizi ya kukabiliana na changamoto za mvua hii, huku shughuli hizi zikinoga katika wadi zote 60 katika kaunti hii, lengo kuu likiwa ni kukabiliana na athari za mafuriko na maji yaliyotuama. Akizungumza katika eneo bunge la Limuru katika kaunti ya Kiambu, Gavana Wamatangi alisema kuwa serikali ya kaunti kupitia kwa idara ya kukabiliana na majanga imeanza shughuli za kurekebisha njia za maji zilizoharibika pamoja na kutengeneza madaraja ili kuzuia mafuriko kama mojawapo ya njia ya kukabiliana na athari za mvua kubwa.
Tumepanga mipango, tumeweka watu wetu wachimbe mitaro wapanue, tumetuma maengineers, tumeweka malori zetu, tumeweka tractor zetu kupanua mahali kuna kuwaga na hatari mbeleni, mahali hufungika, tumetumana kufungua kila mahali, ndipo wakati mvua inanyesha maji yaweze kupita. Kwenye wakulima wetu tumeambia watu wetu, hakikisheni ya kwamba mko na tanki zenu ziko tayari, rogoteni maji. Kwenye watu wetu mahali kuna dams, tumeweka watu wetu, toeni taka kwa dam, toeni ile mchanga iko kwa dam, ndipo maji ikikuja tuwe na maji ya kutosha. Kwa hivyo tuko tayari.
Kwa upande wake, waziri wa mazingira katika kaunti ya Kiambu ametoa wito kwa wakaaji kujiandaa ifaavyo katika kuvuna maji ya mvua ili yaweze kutumika katika kilimo wakati wa kiangazi.
Of course, we may have the recharge. Then they may have also what we are called groundwater flow, and which we can be able to harvest. And one, either we can either store it, or it's also going to recharge our dams. Like if you go to the Fathi Dam, Ndarugu, and Thika Dam, they are all about 40%. No, they have dried up. So that is our prayer, that we have enough land that can be able to recharge some of those reservoirs. And my appeal to our communities and our residents is, let us harvest whatever is going to be available. Let us harvest and store.
Huku haya yakijiri, mvua hii tayari imeanza kushuhudiwa katika baadhi ya maeneo ya taifa, huku shughuli za usafiri zikitatizika kutokana na mvua kubwa inayoshuhudiwa, wito ukizidi kutolewa kwa wananchi kuepuka maeneo ya vibondeni na nyika.